Jinsi ya kufanikisha ndoto za maisha yako. Kila mtu ana ndoto zake. Mimi nataka nije kuwa hivi, nataka siku moja nikioa, nataka mke wangu aweze kuwa hivi. Kila mmoja ana ndoto zake. We unayo ndoto, mimi na ndoto zangu. Kuna ndoto ambazo tayari zishatimia, kuna zingine bado hazijatimia, bado naendelea kuziota na kuzikimbiza mpaka ziweze kufikia kwenye mwisho ule ambao ulikuwa umekusudiwa. Kwa hiyo kila mmoja ana ndoto. Mhubiri 12 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Hiyo sina shida sana, lakini sehemu ya pili ndo nataka kuielezea. Kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakayosema mimi sina furaha katika hiyo. Ninyi vijana mna bahati kubwa sana, kwa sababu miaka inaenda mbele, hairudi nyuma. Baba zenu kuna makosa walifanya walipokuwa kwenye umri wenu. Sasa hivi wanatamani wangepata chance, kama kungekuwa na uwezekano ukapiga reverse, kuna vitu vingi sana wangebadilisha, wakae kwenye laini nzuri, ili kesho ikifika wajikute wamekaa vizuri. Lakini hawawezi kureverse. Mama zenu hawawezi kureverse. Kwa nyinyi ndio mnayo nafasi. Ukiichezea hiyo, kesho ikifika na ukufanya maandalizi kama kijana, utakuwa ni mtu mwenye frustration na stress kila siku na kutoatoa laana zisizo na mpangilio kwa watoto every day, kwa sababu ya stress zako ambazo ulishindwa kuziclear katika umri wa ujana. Leo hii umekuwa ni mzee, hakuna mtoto anayekutunza, hakuna mtoto anayekuangalia, maisha ni magumu, huna kazi, huna biashara, una ugonjwa, sijui una sukari, sijui una kansa, sijui una nini, alafu kila mtu yuko busy na maisha yake. Unaona wazazi leo wanatamka malaana kila siku kwa sababu ya maisha walioyachezea na kuyaharibu walipokuwa vijana. Kwa hiyo ninyi vijana mna bahati, kwa sababu wazazi wenu hawakuwaga wanapata hizi nafasi za kufundishwa. Walikuwa wanakuwa tu mpaka wanakuwa mtu mzima, hamna kufundishwa kama hivi. Lakini leo nyinyi kuna masemina, kuna vitabu, kuna sijui Facebook, kuna Twitter, sijui kuna nini, mafundisho mnayapata kila kona. Kabla hazijaja siku zilizo mbaya, kuna siku ambazo zitakuja zitakuwa mbaya sana katika maisha yako, na hasa kama ukuwa umejipanga kama kijana. Leo ndio siku pekee tuliyopewa. Jana ishapita, hatuwezi kuifanyia kazi. Hata kama tulifanya mazuri au tulifanya mabaya, hata kama tunajuta, we can't do anything for yesterday. Yesterday has gone. Jana imepita. Siku pekee ambayo tunayo ni leo, kesho hatujapewa bado. Kwa hiyo hatuwezi kuifanyia kazi kesho kwa sababu hatuijui kwanza, hatunayo. Lakini ambayo tunayo mkononi ni leo. Kwa hiyo leo tunaitumiaje kama vijana katika kujipanga, kujiorganize ili kutengeneza hiyo kesho. Sasa ikifika, tukifanikiwa kuipata, iwe ilishaandaliwa jana yake ambayo ndio leo. Sasa tuiandae vizuri, kwa sababu maandiko yanasema kuna siku kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Siku zilizo mbaya zikija zikukute katika mazingira mazuri. Siku zilizo mbaya zikija zikukute umejipanga, umejiandaa vizuri. Wala haijalikaribia miaka utakaposema mimi sina furaha. Kuna miaka ambayo hautakuwa na furaha. Kila kitu kitakuwa kinakuliza, kila kitu kitakuwa kinakuumiza. Ukiangalia maisha ya watoto wako, wazazi leo hawana furaha na watoto wao. Ukiangalia mmoja ni mvuta bangi, mwingine ni mvuta madawa. Kwa kuna wazazi hawana furaha. Mwanangu mimi ndo anavuta madawa, mwanangu mimi anatumia madawa, tayari hamna amani. Na wengine ni kwa sababu the way walivyowalea watoto, jinsi walivyowaandaa watoto toka walipokuwa vijana mpaka leo hawawezi kuwakunja tena. Mbaki hawana furaha. Ndio maana maandiko yanasema kabla haijaja miaka ambayo utakuwa una furaha. Jiandae vizuri ili miaka ile ikija ikukute ukiwa na furaha. Amen. Ikukute ukiwa umekaa vizuri, ikukute ukiwa mama mzuri, ikukute ukiwa baba mzuri, ikukute ukiwa mume mzuri.
Andiko la pili ni kitabu cha Mhubiri, hiyo hiyo sura ya 3 na mstari ule wa kwanza. Mhubiri 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Kwa kila jambo kuna majira yake na nyakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kupenda, na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Sikiza mstari wa 9. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale aliyojishughulisha nayo? Hapa nazungumzia muda. Mwisho wa siku, katika kutoa hesabu, katika kufanya calculation, utajikuta umekuwa wapi. Maanake kuna kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati wa kuwa mrembo, kuna wakati urembo hautakuwepo tena. Ngozi itasinyaa. Ukitaka kujua utakuwaje siku za usoni, mwangalie bibi wa dada. Bibi anahitaji makeups. Bibi anahitaji makeups. Aka makeups ya nini? Ngozi hata ikishuka anaiangalia tu. Mdomo hata ukishuka anauangalia tu. Huo ndo wakati yuko. Kila jambo lina wakati wake. Kwa inamaanisha kwamba usichezee wakati ulionao, kwa sababu ukishakupita tu umekupita. Tengeneza maisha yako vizuri. Tulia na Mungu, usiwe na papara. Mume yupo, mke yupo, kwa wakati. Usiharakishe. Sasa mimi huyu mzuri nikimkosa huyu nitampata wapi mzuri tena? Wazuri wanazaliwa kila siku. Tulia.